Hey, bwana mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu kwa Chimakeke yamekuwa ni mengi sana baada ya Chimakeke bwana kuwa amezungumza mambo mazito sana kuhusiana na Zuchu na Diamond, ambako Chimakeke bwana amemchana kweli kweli Zuchu kwamba kwani yeye ana kitu gani special ambacho kitamfanya Diamond Platnumz asimsaliti, wakati Diamond Platnumz Zuchu ameingia kwenye mahusiano naye akiwa anamjua kabisa ni mtu aina gani na amedate na wakina nani, watu kama kina Zari, kina Tanasha, kina Hamisa walikuwa ni wazuri full package, lakini jamaa aliwacheti. Sasa Chimakeke anamuuliza Zuchu kwamba yeye ana kitu gani ambacho kitafanya Zuchu asichitiwe na Diamond Platnumz, wakati jamaa ni kijana ana pesa, star, warembo wengi wanamtazama, wanampenda. Yaani ni kitu gani special ambacho Zuchu uko nacho ambacho kitafanya Diamond asimsaliti? Kwa hiyo Zuchu avumilie tu kwa ushauri wa Chimakeke. Sasa nadhani tumsikilize hapa alafu nikusomee maoni ya watu.
Zuchu kwa kutulia. Diamond superstar. Wewe sio wa kwanza. Amepita kina Wema, kina Zari, kina Tanasha Donna, kina nani ajitaga huyu mtoto wa kike huyu Mobeto. Wengi wamepita. Mimi sikufichi, test ya Muni naijua. Yaani test ya Muni inaonekana kutoka kina Tanasha Donna, kina Zari, kina Wema. Yaani unamwona kabisa ana test fulani hivi. No disrespect, I respect you, lakini test ya Muni inajulikana. Kakutoa mbali, umekaa hapo Wasafi miaka mingapi? Sio pungua 4. Ulikuwa upo tu unasubiria kutoka. Hapo ulipofika kwa sababu ya Muni. Yule hawezi kuacha. Kashapigwa matukio sana kipindi cha nyuma. Ana moyo mgumu. Anajua kabisa wanawake wote wanamfuata ni kwa ajili ya nini? Ni kwa ajili ya nini? Status. Bidii yake na pale alipo. Hata kama ndo wewe mtoto wa kiume, maana it's in our nature kutamani kuangalia angalia. Wewe hutaki tuangalie. Na ndo nature yetu kuangalia angalia. Mimi nataka kuangalia, unaniangalia kama naangalia. Niache niangalie, ndo nature, naumia nisipoangalia. Star, madimu ngapi wanamfuatilia? Afa sikoje nje. Hela anayo. Una kitu gani hicho very special mpaka sikoje nje mshikaji? Sikuti mute, vumilia. Diamond hawezi kuacha. Lea mimba, unajua mimba inakuja na mambo yake. Mood swing nini, mara sukari, mara pressure, mara sijui utaki, sijui nataka embe, sijui nataka pilipili, sijui nini, sijui kacholi nini. Yaani mimba inakuja na mambo kibao. Kwa hiyo tulia na mimba hiyo. Najua hapo umepanic kwa sasa hivi nina mimba, oh sijui pengine nimenenepa, nimevimba, oh kule nje atakuwa na watoto. Ni kweli, ila hayo asikushughulishe. Mwacha play pate kama mwanamume, it's in our nature, tuwezi kutulia.
Kama ambavyo tutoka kumsikiliza, maoni ya watu ni mengi. Kila mmoja hapa amefunguka lake, kila mmoja ameongea lake. Huyu hapa anasema mi mtazamo wangu na maoni yangu nadhani inabidi niweke sawa kwamba kwa maneno machache sana niseme mimi kama mimi naweza kuwa na mtazamo ambao nitapenda kusema kuwa kwa maoni yangu naona ni vyema kuelezea kuwa inabidi sasa niweke sawa maelezo yangu. Hawa ni wale ambao mwisho wa siku anasema hajui anaandika nini. Haya, huyu anasema mimi mwenyewe ningekuwa kama Diamond ningewafumua mimba tu. Najua wanawake wengi wanataka status na mtonyo pale, kwamba na mtonyo pale hata kama kwamba najua wanawake wengi wanataka status na mtonyo pale hata kama Zuchu kampenda kweli, ni kwa sababu ya alichonacho. Angekuwa hana asingempenda. Waongo waongo sana mademu, anasema Makeke yuko sahihi. Huyu akaja akasema jomba, kipindi unafunika kwamba kipindi unajifunika ulikuwa mweusi, sasa hivi umejifunua umekuwa mtoto mweupe. Au ulikuwa unatawa mwanetu. Huyu anasema kwamba walete kati. Huyu akaja akasema mbona umepakwa mafuta kiasi hicho?
Eti anataka kukufanya nini baharia? Haya, huyu akaja akasema kwamba unapigwa matukio mpaka unaona dunia chungu, haki ya nini? Kwamba unaona dunia chungu, haki ya nani? Anasema huyo ni kwamba huyo ni awache peke yake. Haya, huyu akaja akasema kwamba vita ya wahuni kwa wanawake waliowahi kuumizwa huwezi kuimaliza. Anasema mtaumia especially akiwa start. Huyu akaja akasema kwamba anayejua logo ya Chi ataje hapa. Huyu akaja akasema kwamba ukiacha uhuni kwa nini unakuwa unapenda kudharau wanawake? Anasema kwamba ukiacha uhuni kwa nini anakuwa anapenda kudharau wanawake wake? Kwani yeye si ndo anawatongoza? Aache dharau yeye na familia yake, na awe anajua maneno ya kuongea ili alete sintofahamu kwa mwanamke wake bwana. Huyu akaja akasema kwamba umevua kinyago sasa hivi kuna mtu anaandika vua miwani. Haya. Huyu akaja akasema kwamba chima dini chi mwache, chi Chima uchebe, chi machanuo, chi wosia, chi turisti. Huyu akaja akasema kwamba mimba inakuja na nature. Huyu anasema fact za kituristi. Huyu anasema Chi Makeke kweli umesema mturisti. Huyu anasema mpaka mikono umepaka wese, kazi ipo. Huyu anasema kwamba du, anasemaje huyo? Anasema mimi kila nikiona hiyo sura siamini kama ni yako kwa sababu haviendani kabisa na mwili wako. Huyu anasema kwamba da, ila we jamaa sasa hivi hebu rudi kwanza kwenye mabarafu kule, tuone unavorukaruka ting tang ting tang na midevu yako. Haya. Huyu akaja akasema kuwa umeongea ukweli kabisa mwanetu, bora Zuchu tu aachane na mwamba kwa sababu ataumizwa kila siku. Huyu hapa anasema kwamba Zuchu asiposikia huu shauri ndo basi tena. Zuchu atulie tu. Huyu anasema da, shua kabisa. Umeupiga mwingi sana mkubwa. Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli kabisa.